Sile Sandra wangu, mbona oh.
Shemeji. Habari asubuhi.
Nzuri shem, vipi?
Safi, kwema kabisa.
Kwema, namshukuru.
Za hapa nyumbani.
Nzuri tu.
Ndio. Naona asante, naona kidogo na
Karibu. Ndio unajua asubuhi. Mimi huwa ni mvivu, usiku nimeweka mavyombo nimerundika asubuhi ndo kazi yangu tena.
sawa.
Mbona hamko pea? Kuna nini?
Kawaida tu shemeji yangu.
Kweli. Karibu. Gifti. Gifti. Gifti mwanangu. Emlete kitu.
Hawa anasoma ni kusomesha.
Asome wapi? Atakuwa na makatuni huko ndani. Watoto tena. Karibu shemeji.
Asante shemeji.
Karibu sana. Unaangalia katuni mwanangu?
Ah, ji huyo. Naona umekuwa eh? Hapo. Ndio. Ah, uko ngapi sasa hivi? Watatu. Unasoma shule gani? Sekea. Haya bwana, sawa.
Haya. Leta sauti ndogo sawa? Haya poa.
Ah, si.
Shemeji.
Ndio shemeji.
Karibu sana shemeji yangu.
Asante tena nashukuru.
Nashukuru pia kwa kunikumbuka.
Ndio.
Japo sijajua ujio ni wa nini, nimezoea kuwaona wawili wawili.
Ah, ni kweli shemu. Ila kuna wakati mambo kidogo huwa yanabadilika.
Sawa sawa.
Maisha yetu kiujumla, mimi na mdogo wako.
Wewe na mdogo wangu.
Ndio.
Maisha yenu si mnaishi vizuri? Au pana tatizo?
Ah, hapana. Sio tatizo sana, lakini inaweza ikawa tatizo kubwa pia. Ingawa ni la kawaida, lakini pia inaweza ikawa ni kubwa.
Ni nini shida?
Mdogo wako huyu
Sara huyu ninayemjua mimi.
Sara unayemuona leo hapiki. Sara unayemuona leo haniwekea hata maji ya kuoga, hafui, hafanyi nini. Kukicha asubuhi mtaani anaenda kwa mashughuli zake kule, anarudi saa 8 mchana.
Na wewe muda huo upo nyumbani ndani.
Mimi nikirudi nakuta chakula hamna. Ukimuuliza na kujibu anavyojua yeye. Sijui tabia hii kaitoa wapi.
Amerithi kwa nani tabia hizo? Na nyumbani sisi tabia zetu si hizo. Mimi hapa naishi sina mume, sina wa kunichunga na stili naishi katika maadili. Sara ameanza lini hizo tabia?
Yaani kiukweli shemeji, mimi nashindwa kuelewa. Kwa sababu imekuwa tu ghafla. Yaani ni ghafla kabisa, yaani swala imetokea ghafla. Mwanzo tulikuwa vizuri, tunaishi vizuri, unamuelekeza hiki anaelewa. Lakini sasa hivi Sara ukimwambia hivi anaenda hivi, ukimwambia hivi anakujibu hivi.
Hizo tabia anarithi wapi? Mbona sisi hatuna tabia chafu kiasi hicho?
Asubuhi kukicha mtaani, anarudi saa 8. Hakuna kupika, hakuna kudeki, hakuna kufanya nini.
Au kuna magenge ya watu ameanza kujihusisha na magenge ya wadada. Saa 8.
Inafikia hatua shemeji yangu, mimi ndo nachukua nguo zangu, natafuta mdada, nampa pesa nifulie nguo zangu na yeye akiwepo.
Huyu mtoto na amekubwa. Itakuwa ni makundi. Fanya hivi, mzuie kutoka asiende popote. Sawa? Jaribu kwa hilo. Likishindikana, mimi kesho natia timu nyumbani kwangu.
Hata mimi nishafanya, nishamzuia, nishamuelekeza hivi, yaani kila kitu ambacho nakijua wewe mimi nishafanya, lakini bado ni yale yale. Na mimi shemeji yangu siwezi nikampiga mtu kama naye nichukue ni majukumu ya kwanza kumpiga mtoto wa mtu, unaweza kumpiga kama mengine.
Shemeji, mimi nakujua na nakuelewa vizuri na kadri tunapoendelea kuishi na kusoma sana, lakini usijali. Madhali umeniletea hili swala na unajua naweza kulitatua, nitakusaidia. Sawa shemeji yangu?
Mimi naomba ongee naye.
Yaani nipo tayari kwa chochote, ila nitakusaidia.
Ongea naye, mwelekeze. Arudi tu kwenye hali yake. Mimi nachokitaka arudi kwenye hali yake, maisha yaendelee. Maana
Usijali. Yaani hilo limeisha.
pengine labda hali ya ugumu wa maisha inaweza kuchangia pia, lakini sio kihivyo.
Hapana shemeji, kwani sisi nyumbani tuna maisha gani? Mbona maisha ni ya kawaida sana tunayoyaishi. Itakuwa labda amekuzwa tu kwa sababu ya vikundi vikundi anavyoishi navyo. Ila mimi nakuahidi kuanzia leo kuwa na imani na mimi, nitamrekebisha. Sawa?
Yaani sana anishikia kiuno mimi. Naongea naye anishikia kiuno mimi. Mume wake kabisa anishikia kiuno.
Ondoa shaka shemeji, wala usizungumze mengi. Sasa shemeji yangu tufanye hivi. Sawa? Mimi nakuelewa kulingana na mazingira. Na isitoshe ukiangalia mazingira ninayoishi, mimi naishi peke yangu. Sina mume, sina naye nichunga, naweza kufanya lolote. Lakini still tunaishi katika maadili ambayo tumelelewa na wazee wetu. Kwa kama ameamua yeye kuanza jinsi anazozianza, mimi nikuhakikishie tu shemeji yangu, hili linaenda kuisha. Sawa? Mimi Sara na mudu na ni mdogo wangu na ananisikiliza. Nitazungumza naye, nitaelekezana naye na nitahakikisha amerudi kwenye msimamo. Sawa? Ondoa shaka kabisa.
Mimi nitakuwa sawa.
Sara.
Sara huyu ninayemuona leo mimi nikiongea naye ananishikia kiuno, ananitingishia mimi.
Haya ni maajabu ya Hamisi. Kumbe watu wanabadilika.
Yaani mpaka nashindwa kuelewa kwamba inakuwaje.
Ondoa shaka. Hili limeisha shemeji yangu. Kuwa na amani kabisa kabisa, nitakusaidia. Na ulivyo mpole maskini ya Mungu, mtoto watu unaga makuu. Kuwa na amani.
Sijawahi hata kumfokea.
Umepatwa na nini mdogo wangu? Ila usijali shemeji. Hili swala nitalifanyia njia. Nitahakikisha yani vyovyote vile kuanzia kesho. Utakuja kuona.
Vipi za kushinda?
Salama kaka.
Umeshindaje hapo?
Salama. Hivi kaka, hiyo tabia utaiacha lini?
Tabia gani?
Kuna maana mimi nimeyasikia mtaani kama watembea na mke wa Hamisi.
Mke wa Hamisi? Mimi nani kakwambia kwamba mimi natembea na mke wa Hamisi?
Mimi nimesikia maneno mtaani kaka.
Yaani umesikia mtaani nani anaongea hayo kwamba mimi natembea na mke wa Hamisi? Kwa hiyo siku hizi na wewe unaanza kusikiliza maneno ya nje kwamba mimi ninafanya 1 2 3, si ndio hivyo?
So hivyo.
Nini sasa? Hayo maneno ya kwamba natembea na mke wa Hamisi, nani kakwambia? Kwa hiyo siku hizi tunaanza kukoseana adabu, si ndio hivyo?
Hapana. Tupo, kumbuka tupo watoto hawa.
Najua sasa naona kama unataka yaani adabu yako inataka kushuka sasa.
Sio kushuka. Mimi kwa nakuchana makavu live blaza.
Unanichana makavu yapi?
Achana mke wa mtu kaka, au niongee kwa sauti ndio sikie.
We Dina.
Be.
Hivi unanifahamu mimi nani yako?
Kaka.
Naomba ushike, yaani ulishike hilo kwamba mimi ni kaka yako, natakiwa uniheshimu. Naomba uniheshimu. Sawa?
Ila mimi kaka nimekwambia hivyo kwa upendo. Kama unatembea na mke wa mtu kakaangu, achana naye. Bora utafute wa kwako.
Hivi Dina,
Mke wa mtu sumu kaka. Kumbuka tupo watu wawili. Wataka nikupoteze?
najua hivi we najua, lakini sasa hayo maneno ya kwamba mimi natembea na mke wa mtu ni nani kakwambia? Halafu siku hizi huo umbea umeanza kuutoa wapi? Unatoka hapa unaanza kusikiliza maneno ya nje kwamba mimi nafanya 1 2 3. Nani kakwambia?
Ila kaka kumbuka cha ukweli kinauma.
Wewe Dina, wewe nani yangu?
Be. Mimi mdogo wako.
Kwa hiyo unataka kuanza kunikosea heshima, si ndio hivyo?
Hapana. Heshima ipo pale pale.
Sasa ninaomba ufanye kitu kimoja. Naomba ushike adabu yako. Ufanyeje? Uendelee kuniheshimu kama kaka yako. Na hayo maneno ya umbea kwamba unatoka hapa unaenda kusikiliza maneno kule nje kwamba kaka yako anafanya 1 2 3, sitaki.
Hapana kaka, kufikia mimi nikakwambia.
Si ndio hivyo?
Ujue kwamba mimi nakupenda.
Unanipenda kiaje? Yaani kusikiliza maneno ya nje au
Sio kama kusikiza maneno ya nje. Ina maana kwamba achana na yule demu wa mtu, mke wa mtu.
Binti yangu umeivisha?
Mama, nimeivisha viazi.
Kuanzia asubuhi mpaka saa hizi.
Nilikuwa bado ninaemea huko sokoni.
Yaani muda wote nilikwambia ukiamka asubuhi upike chai. Umalize kupika chai uende kwa Hamisi. Aya, hebu nipe taarifa zake. Nilikutuma kwenda kwa Hamisi kunifuatia hela yangu. Amekupa?
Mama, nilipokuwa natoka sokoni nilikutana na Hamisi, nilimueleza kuhusu hela yako. Ila alisema akishaipata tufanyeje? Ataileta, ila kwa sasa hivi hajaipata, hali na yenyewe ni ngumu.
Kwa hiyo ulienda kumsomesha au nilikutuma ufuate hela? Hayo maelezo wewe alikuwa anakuhusu au ungemwambia tu akupe
Hajanipa mama.
hela?
Hivi mama, lakini si Hamisi tungemwacha tu sasa hivi napo hali tunaona kama vile ni ngumu.
Tumwachie achieje? Wewe unaniingizia stori gani?
Au anatutafutia kidogo kidogo.
Nini? Hivyo wewe na huyo mkaka mkoje mkoje, mbona sielewi?
Hamna.
Wewe unamtetea kama nani yako?
Hamna mama, sasa hivi hata hali yenyewe ngumu inaonekana tu.
Hali ngumu. Hapo ulipo wewe umeshabeba majukumu ya kunitumikia mimi mpaka ukajua kuwa hali ngumu, hela haipatikani.
Hamna mama, lakini hali ngumu sasa hivi.
Nakupa taarifa hizi. Huyo sijui ni nani yako, huyo sijui ndugu yako, sijui mume wako. Ukikutana naye popote pale na nitamtafuta na mimi. Kile chumba nataka kibaki wazi.
Sawa mama, nimekuelewa.
Ni heri nifuge kuku kuliko kuishi na mpangaji msumbufu. Aondoke. Kama wewe una nyumba ya kumpa kuishi bure, umpe wewe. Naomba nielewe, na sitaki uwe na mazoea na yule mkaka.
Sawa mama, nimekuelewa. Nikikutana naye siku nyingine nitamwambia.
Sitaki mazoea, yani sitaki wewe uwe na mazoea na yule mkaka. Ninataka atoke. Yaani sitaki kuwa na wapanga. Kwanza hata usafi afanye. Kufagia hapana.
Nikikutana naye nitamwambia mama, au anabangaiza bangaiza hata kidogo.
Yaani wewe unamtetea wewe kama nani?
Hamna.
Saizi kuna kipindupindu, watu wanakufa ovyo. Yeye hataki hata kufanya usafi chooni. Huyo ni mpangaji.
Nitamwambia awe anazingatia usafi angalau.
Utamwambia unazingatia usafi?
Ndio.
Jibu ni kwamba ahame.
Takulipa mwezi ujao, mwenye nyumba. Takulipa mwezi ujao, mwenye nyumba.